Sina kumbukumbu ilikuwa ni mwaka gani, lakini jambo ninalolifahamu mimi ni kwamba usafirishaji kwa kutumia pikipiki almaarufu bodaboda ni usafirishaji ambao ni rasmi, ambao serikali imeshaurasimisha na wanaotoa huduma hiyo kuna namna moja au nyingine wanaiingizia kipato serikali. Kwa maana hiyo kuna watu smart ambao wako kwenye industry ya usafirishaji kwa kutumia bodaboda, lakini miongoni mwa hao hao bodaboda wapo watu ambao wanainajisi tasnia hii ya usafirishaji. Leo tunaangalia yale mambo ambayo wao kama madereva ambao wamekuwa wakitoa huduma ya usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni mambo gani huwa wanayafanya wakidhani huenda wanapatia, lakini wanawakosea heshima wale ambao wanawahudumia. Mimi ni Usama Hamisi Usama, niko na wakusoma kwenye Hii Sio Sawa. Bwana, inakuwaje?
Safi.
Leo tuko na wanetu bodaboda. Bodaboda bwana ni watu ambao wamekuwa wakituhudumia, wanatusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na hili tunalikubali wote bila shaka, lakini wamekuwa na vijitabia ambavyo sio rafiki kwa wale ambao wamekuwa wakiwahudumia.
Sana sana sana.
Anamchukua abiria anampeleka mahala, then akitoka huko alikompeleka anaenda kuanika kila kitu alichokiona huko njiani. Wewe kwako hiyo unaichukuliaje?
Kwanza niseme ni kushindwa kujiheshimu wewe kwanza, ambaye umeenda kukizungumza hicho kitu. Pili ni kushindwa kuiheshimu kazi yako.
Kabisa.
Tatu ni kushindwa kumheshimu mteja ama abiria, kwa sababu hata kama uwe na bodaboda nzuri kiasi gani, lakini pasi na abiria hiyo bodaboda haina maana. Yaani kama umeinunua kwa ajili ya kuingiza kipato, alafu wateja wako ni binadamu, labda kama utakuwa unapakia ng'ombe au mbuzi, lakini hata hawa mbuzi kama Mwenyezi Mungu akiwajalia wakawa na maarifa ya kugundua wewe unawasema vibaya, wanataka kukimbia.
Haina kazi. Au mbuzi. Watakukimbia.
Kwa hiyo kwanza ni kutokuheshimu kazi yule mteja wako, na wewe mwenyewe kutokujiheshimu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yule ambaye umembeba ukaenda kuzungumza, haijalishi amefanya ni kizuri au ni kibaya, ukaenda kukizungumza kwa watu wengine vibaya, kibaya zaidi, inafikia hatua sasa hivi mpaka wanajirekodi. Mtu anasimulia kwamba nilimpeleka mtu fulani sehemu fulani akafanya hivi, usione watu wako hivi, kumbe wanafanya hivi. Kuna mtu ataiona ile video. Sisi ni binadamu.
Kabisa.
Kuna siku utakuwa umebakiza 2,000 kutimiza pesa ya bosi, alafu abiria anakuja anapakia, anakaa kwenye bodaboda ya jirani yako.
Ya bosi. Ni yule
Ah, sister tu anambia, usije ukanirekodi na mimi. Ile tayari imeshakupunguzia ile hali ya, kwa hiyo unabaki na majuto, lakini ni kitu ambacho umekitengeneza wewe mwenyewe.
ulirekodi kabisa. Uaminifu.
Sawa, kwa sababu hata huyu abiria anavyokuja unavyompeleka wewe, kazi yako ni kumtoa ulipomtoa, kumpeleka anakoenda.
Kumpeleka na kuenda.
Anaenda kufanya nini, lile halikuhusu.
Haikuhusu.
Anaenda kukutana na nani, lile halikuhusu.
Haikuhusu.
Atarudi na nini, lile halikuhusu.
Haikuhusu.
Ikitokea hajakulipa pesa yako, lile linakuhusu, kwa sababu wewe umetimiza wajibu wako, yeye hajatimiza wajibu wake.
Unapaswa kudili nalo wajibu wako. Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, hawa ambao wanatoa hii huduma ya usafirishaji almaarufu bodaboda wanapaswa kuwa na siri, wasitoe yale wanayoyaona. Wakitoa yale wanayoyaona, maana yake ni kwamba hawawatendei haki wale wanaowapa huduma.
Na binadamu tulivyoumbwa, hakuna binadamu ambaye huwa anatamani udhaifu wake kujulikana kwa watu,
Kabisa. Iko hivyo.
ila binadamu tunatamani zile strength zetu, kwamba mimi ni mtu wa namna fulani, yani watu wajue mimi ni mtu wa namna fulani.
Mimi ni mwamba fulani kwenye eneo hili niko bora.
Yani eneo ambalo niko bora ndilo natamani watu wanijue kupitia hilo, lakini sio udhaifu wangu.
Walifahamu ndio? Sure.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ni ana pesa, lakini zile pesa anazipataje? Sawa. Sasa wewe ni bodaboda, umempakia huyu mtu anaenda kwenye mitikasi yake kule.
Ambayo inamuingizia pesa.
Sasa kule anakoenda anachokifanya pengine si halali, yani kwa maisha ya kawaida sio halali, lakini inamuingizia pesa.
Sio halali, lakini kwake yeye inamuingizia kipato. Ndio.
Sasa huyo ambaye unamsema na hiyo hela ambayo unahisi kwamba anaipata kwa njia ambayo sio halali, ndio malipo yako, ndio bosi wako.
Na ndio bosi wako kwa wakati huo.
Ina maana ungemkosa huyo, hiyo pesa usingefanya nini?
Usingepata.
Usingeipata.
Na kuna watu wengine wanafanya hivyo vitu Wale ambao wanamiliki hizo pikipiki kwa maana ya mabosi zao wakorofi, ukienda hata buku huna hakuelewi.
Hakuelewi.
Halafu wewe yule mtu ambaye anakuingizia hilo buku, wewe unaenda kumnanga.
Unamsema hasa kwa bodaboda ambao bodaboda wa kike ni wachache sana. Baadhi ya bodaboda wa kiume hawa ndo watu wenye hizi tabia.
Kwa hiyo ina maana hawa bodaboda sasa wamerithi tabia za dada zetu ambazo ndo umaarufu wa kina dada ni kuongea ule
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu mwanaume ukiwa mzungumzaji sana wa mambo ya watu, tunakwambia wewe una tabia za kike. Kwa sababu sisi wanaume tulivyoumbwa, Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ya kwetu tunaishi nayo moyoni, ya kwetu ni ya kwetu, haijalishi nimeona nini, lakini yani kama mwanaume natakiwa kubaki nalo.
Vifuani yanabakia kwetu kabisa, unabakia nalo.
Na ndio maana ukiangalia hata namna tunavyoishi, wanawake wanaishi muda mrefu sana, kwa sababu wao wanatoa kila ambacho wanakipokea.
Wanatoa, yani hawakai na kitu, yani mafiji yao mabovu.
Sasa kwa mwanaume ambaye unatamani, na naamini bodaboda sio jambo dogo. Kuna watu hii bodaboda amejenga, ana duka, ana mradi mzuri, ameoa, anasomesha watoto kwenye hii bodaboda.
Wamejenga, ameoa, shule za gharama.
Yaani huyu ni mtu ambaye ameamua kuiheshimu kazi yake.
Kabisa kabisa,
Sawa, ameamua kwamba bodaboda ndio sehemu yangu ya mimi kupata kipato.
ndio ofisi.
Mteja yule ni mfalme.
Ndio
Kwa hiyo haijalishi huyu mtu mimi nampeleka wapi, haijalishi anaenda kufanya nini, lakini akishanilipa hela yangu mimi na yeye basi tuko sawa,
kufanya nini? Huduma ni moja tu, ukishampeleka umemwacha huko, mengine hayakuhusu.
imeisha. Akikupa nafasi ya wewe kumfuata tena bwana, kwamba saa 5 njoo nichukue, nenda kamchukue.
Usije nilivyoenda nilimkuta na fulani, huyu fulani wewe hakuhusu kabisa.
Ni wa nini?
Unatakiwa mchukue kwa sababu kwambia nenda saa 5, nenda pale saa 5, mchukue, mrudishe ulikomtoa.
Mchukue mrejeshe ulikomtoa. Na pengine baadhi yao pia ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha ndoa nyingi kuvunjika.
Yeah, hilo hata kama sijafanya utafiti kwa kiwango kikubwa ni wanachangia pakubwa.
Baadhi yao wanachangia ndoa nyingi kuvunjika. Kwa sababu gani? Wewe abiria wako ni wa kike, anakwambia bwana nipeleke sehemu fulani, unampeleka.
Nyumba za kulala wageni.
Hata kama ni kulala wenyeji, yeye ni mwenyeji wa pale, lakini ameamua bwana nikapumzike.
Yameamua atakapumzike.
Anaenda kukutana na nani? Hayo hayakuhusu.
Haikuhusu kabisa.
Sawa?
Haikuhusu kabisa.
Na binadamu tulivyo, huwa tunaamini kwamba kitakachokuja, akwambia mimi mkeo bwana nimempeleka sehemu fulani.
Yaani unajifanya unamhurumia mwenye mke.
Unamhurumia mwenye mke. Ni kweli pengine anachokifanya sio sahihi, lakini amekwambia ukaseme.
Yaani unafanya kazi isiyokuhusu.
Na baada ya kusema hilo jambo, kwa sababu kabla hili jambo kutokujulikana, kabla halijajulikana, hawa watu wanaweza kaendelea na maisha yao ya kawaida kama kawaida, mke na mume. Lakini baada ya hili jambo kujulikana, kuna uwezekano hii ndoa isiwepo kabisa,
Yaani kwa lugha nyepesi umeua ndoa ya watu. Yaani hiyo ndio lugha nyepesi.
na sio kuiua tu, unaizika pia. Kwa hiyo watu wafanye nini? Wajiangalie.
Umetengeneza na uadui kwa hao watu wawili ambao umewavunjia ndoa yao.
Lakini sasa kitu kingine kinachokuja kitakacholeta mtafaruku, na sisi wapandaji wa bodaboda kuna wakati pia tunajisahau
Eneo gani?
kwenye story.
Ah, tunafunguka. Tunayamaliza yote.
Tunayamaliza yote. Sawa, wewe umepanda tu bodaboda, unaanza unajua bwana wanawake yani wanawake bwana, yani sikuamini kabisa mdogo wangu, usimwamini mwanamke hata siku moja. Sijui ukakaa ukamwamini mwanamke. Lazima na yeye atake kujua kwa nini nisimwamini mwanamke.
Lazima
Kwani kakufanyaje?
anagusa.
Acha tu mdogo wangu. Si unamwona yule mke wangu yule? Yaani yule mwanamke ana tabia za hovyo kweli kweli. Yaani usione tu mdogo wangu mimi navaa hivi unanipeleka pale ofisini. Mimi ndani mke wangu hatulali hivi. Yaani hatulali, yani sasa hivi kama mwezi wa 3 hivi silali na mke wangu kama mke na mume.
Jana geukia ukutani.
Analala kwenye chumba cha watoto. Hizi stories umezitoa wewe? Huyu mtu na yeye anaenda akikaa kijiweni, abiria hakuna, jua ni kali.
Anaenda kijiweni na nasikia kijiweni huwa wana mpango, wana kawaida ya kushikia na story.
Unaona?
Anaongea akipata abiria anambia mwanangu nishikie, nikirudi nitaendelea.
Nikirudi naendelea. Sawa. Sasa akifika pale, Ukipita siku hutaki kupanda bodaboda yake, anakumbuka, unaona huyo jamaa bwana kama ana mawazo sana, yule na mke wake si ananili, yani ile yani mke wake sasa hivi inaweza kuwa na leo hawajalala pamoja.
Mm. Mke wake anamvuruga sana.
Si ulimwambia hamlali pamoja?
Alafu na dada zetu wanasema da, nyewe wanaume ni huu huu, yaani hamuelewekagi kabisa.
Sasa mwanamke naye akipanda kwenye bodaboda naye anajisahau, anahisi sasa.
Yaani nyewe wanaume.
Shida ni kwamba pia labda ni namna tulivyoumbwa binadamu.
Mm.
Mtu anahisi kwamba nikisimulia kuna namna nitakuwa na relief, yani moyo utapumzika.
Mm.
Lakini sasa unasimulia sehemu sahihi? We mtu mmekutana naye tu, yani kwa sababu mmezoeana, ulichonacho cha kwake ni namba yake ya simu.
Hapo sasa unalimwaga lote,
Yani kwamba na kwenye namba yake, kwenye simu yako hujamsave jina lake, yani jina lake kamili umeandika mabodaboda wengi wanaitwa nani?
usikute hata jina humjui, umeandika bodaboda.
Yani kwa mfano Lusamwa boda. Wewe unaweza ukawa bodaboda pia.
Usalama wa boda ni ofisi, ni ofisi kabisa.
Usikatae, sawa? Lusamwa boda. Ndilo yani ndicho kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na huyo mtu, jina lake tu, lakini unaenda kubeba maisha yako yote kumkabidhi.
Mm. Mm. Unamwagia.
Sawa, tusimlaumu huyo ambaye pengine anakukabidhi. Sasa wewe alikwambia na wewe ukasimulie.
Mm.
Wewe bodaboda unayebeba huyu aliyekusimulia, yeye alikwambia wewe pia ukasimulie kwa watu wengine?
Mm.
Kama hajakwambia, kinachokuwasha ni nini?
Hajakwambia ni nini
Kwenda kuzungumza ya watu.
ya watu ili iweje?
Na ikiwezekana huyu mtu akisikia unayasema ya kwake, siku nyingine anapita hakuiti wewe.
Mm.
Ukitaka kwenda wewe anamuita yule mwingine.
Naambia hamna mwanangu yule mwingine.
Alishajua umevurunda. Halafu tukikaa tunaanza kusema sasa hivi kazi ngumu, hela hamna, watu hawapandi bodaboda.
Mm, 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 mm.
Hapana, kuna sehemu ambapo wewe ulivuruga, na sio sifa.
Ulivuruga, ulivuruga. Mm.
Yaani mwanaume kuwa mbea kuzungumza ya watu sio sifa, ni kujiharibia.
Yaani sifa ya mwanaume ni kuwa na uwezo wa kutunza siri.
Yeah.
Hiyo ndio sifa ya kwanza ya kuwa mwanaume. Yaani ukishakuwa na uwezo wa kutunza siri, wewe mwanaume.
Kwa hiyo hii nayo sio sawa.
Yaani kutunza, yaani kutokutunza siri sio sawa.
Yeah.
Hii sio sawa. Sasa hawa wanaotoa siri za watu, hawa bodaboda, baadhi yao wako kwenye hatari gani?
Boda boda baadhi yao. Hatari ya kwanza ni kupunguza uaminifu kwa watu.
Mm. Mm.
Tukumbuke kwamba tunavoishi, Mwenyezi Mungu alivyotuumba, tumeumbwa kwa kutegemeana.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na ndio maana leo hii bodaboda mmoja akipata tatizo utakuta bodaboda 100.
Barabara zinafunga. Barabara zinafunga.
Kwa nini kapata hili?
Mm.
Wakipata misiba ya bodaboda wenzao wanachangishana.
Mm, mm.
Maana yake ni nini? Tumeumbwa kwa kutegemeana.
Mm. Sure.
Unavokuwa ni dereva bodaboda, sio kwamba utakuwa unabeba familia yako kila siku.
Mm-mm.
Na ile familia unavyoibeba haikulipi.
Haikulipi.
Watu wanaokulipa ni watu ambao hamfahamiani kabisa, hamshei chochote.
Hamfahamiani kabisa, ambao unapaswa, ambao huna chochote unachokijua zaidi ya wao tu.
Unamfahamu jina tu, na tena ubini wake kamili haufahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo athari ya kwanza ni kupoteza mahusiano mazuri na wale watu ambao wanakuzunguka.
Mm. Unafanya nao kazi.
Kwa sababu kwenye bodaboda yule unayempakia ndio bosi wako kwa wakati huu.
Ndio.
Yaani yule ndio pesa yako.
Mm.
Unavyoanza ku-expose maisha yake aidha kwa kujua au kwa kutokujua, lakini yakamuathiri.
Mm.
Na ndio maana utashangaa jana katika pitapita zangu mtandaoni nilikutana na story moja kwamba kuna mama mmoja katengwa kwa kosa alilofanya mume wake.
Mm. Mm.
Sawa, katika hizi harakati za uchaguzi na nini na nini, kuna eneo mume wake alivurunda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia mwenyekiti wa kijiji na wale wote wale watu wa kile kitongoji wamemtenga.
Mm. Mm.
Hapaswi kuhudumiwa kwa lolote. Yaani hata watoto wake wakienda kwa jirani wanaswagu, yani ni kesi kwanza yule aliyewapokea.
Wanaswagwa. Mm.
Ikitokea umemsaidia, wameweka utaratibu kabisa kwamba utatozwa faini ya shilingi milioni 1 kumsaidia huyo binadamu mwenzako.
Umeanzaje? Mm. Kumsaidia binadamu mwenzako.
Yaani watu wamemtenga. Sasa kwa nini amemtenga?
Hiyo kali.
Haya ndo madhara tunazungumza hivi vitu.
Mm, mm.
Kujitoa kwenye maisha ya watu wengine ukiamini wewe una maisha yako binafsi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini turudi kwa huyu bodaboda.
Mm.
Hii bodaboda ndio sehemu yake yeye ya kipato.
Ndio ofisi yake.
Hii ndio ofisi yako. Yaani watoto wako wanaenda shule, Wanaishi maisha mazuri, pengine mke wako anavaa nyumbani kwenu, ukiona simu ya mama huogopi, akiomba shilingi 5,000, 6,000, 10,000 umepata, ni kwa sababu ya bodaboda.
Amepata. Hiyo hiyo pikipiki.
Na sio kwamba hizi hela unazipata tu kwa sababu unaiendesha, hapana, unazipata kwa sababu unapakia watu.
Una mahusiano mazuri na watu. Ndio.
Sawa?
Ungelikuwa upakii watu, mbuzi haiwezi kukulipa hela.
Mbuzi anakulipa hela wapi?
Hakulipi.
Unapakia watu na unakuwa mwaminifu kwa watu. Ukitumwa mizigo ya watu unaifikisha kama ilivyo, unaifikisha kwa wakati.
Kama ilivyo.
Sasa tuulizane, kwa mfano huwa inatokea tu mtu akimpigia bodaboda simu akachelewa, anaona kama vile amemkwaza, yani amemkwaza sana. Sasa vipi wewe ambaye unaenda kutoa siri yake? Ikiwa kuchelewa tu unakuwa umemkwaza mtu.
Unakuwa umemkwaza mtu.
Unapoenda kuitoa siri yake, maisha yake, namna anavyoishi, maisha ambayo yeye mwenyewe hatamani watu wajue, hata kama ndio anafanya, lakini hatamani watu wamjue kupitia hicho anachokifanya. Anafanya kwa kujificha, lakini ndivyo anavyoendesha maisha yake.
Na vipi kuhusu usalama wao hawa ambao wanatoa siri za watu? Sasa hawa dereva bodaboda ambao wenyewe wanakuwa wanatoa siri za watu kwa yale walioyaona, usalama wao unakuwaje?
Usalama kwanza ni mdogo. Ujue tunavyozungumzia usalama, tuna usalama wa kimwili na akili. Yaani unaweza ukadhurika kimwili moja kwa moja ila kwa kupigwa na vitu vingine kama hivyo, lakini kiakili sawa. Imagine mtu ambaye ulikuwa umezoea, yani akitoka kwake tu wewe ndio dereva wake, alafu siku anatoka unavyomwendea hapana, naenda na yule.
Ana wewe. Yule pale psychologically tayari
Siku nzima utakaa unakitafakari hiki kitu, kwa nini, imekuwaje? Yani unaanza kureveal makosa yani hakuna anayekushurutisha muda huo, ni wewe unaanza kutafakari sasa.
Alafu unajua anachokifanya? Ataambia inawezekana fulani ndo alimwambia. Unaanza kumchukia yule uliyemwambia.
Wewe uliye, kumbe kosa ni la kwako.
Na ipindi kosa la kwako. Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa. Ni kitu ambacho ndugu zetu mnaotoa huduma ya usafirishaji almaarufu bodaboda, hii sio sawa.
Hii kwa kweli sio sawa.
Mnapaswa kubadilika. Hili la leo nadhani litakuwa limekaa sawa sawa sana upande wenu. Hii sio sawa. Hebu jaribuni kupunguza au muache kabisa habari za kuwa mnasema sema siri zile ambazo mnakuwa mmekutana nazo kwenye shughuli zenu za usafirishaji. Sio sawa ya leo tunatia nanga. Tutakutana tena siku nyingine kwenye segment nyingine.
Kabla hatujaondoka kwenye seti, mama mzazi wa mkeo ni nani yako?
Mama mkwe wangu.
Na wewe ni nani kwa mama wa mke wako?
Mkwe.
Nani mkwe wa mama wa mkeo?
Mimi ndio mkwe wa mama wa mke wangu.
Wewe ndio mkwe. Na yule mama wa mke wako
Mama wa mke wangu ni mama mkwe wangu.
ni nani kwako? Kwa hiyo kakuzalia mkwe.
Kanizalia mke.
Kakuzalia ni mkwe au mke?
Mke.
Kwa nini asiwe mama mke?
Wataalamu wa Kiswahili wanajua vizuri hilo jambo.
Kwa hiyo kuna namna Kiswahili kinatuvuruga.
Au si ndio tunajivuruga?
Au hujaelewa?
Nimesha kuelewa.
Mama mkwe wako, mama wa mkeo.
Ni mama mkwe wangu.
Na mkeo sasa yule mkwe ni nani?
Ni mke wangu. Mkwe.
Ambaye huyo mama huyo mke wako ndo mama yake.
Yule ni mkwe wangu mimi. Au tunapaswa kumuita mama wa mke wangu. Yaani wewe
Mimi nadhani ilipaswa kuwa hivyo.
tuwe tunamuita mama wa mke wangu.
Yaani mama mke na sio mama mkwe.
Kama nakuelewa hivi.
Kuna namna inakuja. Kwa sababu kama mama wa mkeo ni mama mkwe wako, sasa maana yake ni kwamba mkeo hakupaswa kuwa mkeo, alipaswa awe mkweo.
Mkweo. Nimekuelewa.
Watu wa Kiswahili.
Kuanzia leo tubadilishe mimi na wewe sasa.
Mimi na wewe. Na ikiwapendeza Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, si ndio?
Yule ni na ninyi mnaweza mkabadilika pia mkatufuata.
Hebu mtueleweshe hapa nani anakuwa mkwe na afu na nani anakuwa mke?
Nani anakuwa mkwe?
Kwa sababu mama mkwe, alafu huyu aliyezaliwa na huyu awe mkeo, sio mkweo tena. Wewe ndio kawe mkwe.
Sio sawa.
Sio sawa.
Na hii sio sawa.
Na hii nayo sio sawa.
Nadhani tunapaswa kuangalia namna bora ya kulitumia hili neno la Kiswahili.
Kuna namna akiwa baba mke, mama mke, mama mume.
Ile mama mke inapendeza zaidi kwa sababu ndio ina uhalisia. Si ni mama wa mke wangu?
Alafu tena wewe ukawe mkwe.
Hilo mkwe inatoka wapi?
Inatoka wapi ile?
Sio sawa.
Hapana, hii sio sawa.
Jamani, siku nyingine mlikuwa na Rusama Hamisi Rusama na wakusoma hapa kutoka Jamhuri ya Sio Sawa, Sio Sawa Republic.